Ndugu yangu Brother Doto amekuamini, tunakuona na kuposti sana na promote sana kazi zako, mpaka wasanii wakubwa sasa hivi wanakujua kupitia ukubwa wa Doto Magari aliyokupeleka mjini.
Cheki mimi ndo anavyogonga msanii wangu.
Hebu zungumza lolote.
Jana alinipigia mnyororo. Mnyororo uko wapi? Mnyororo wake unapiga cutting.
Zungumza chochote kwa Brother Doto.
Mimi cha kuzungumza namshukuru tu brother kwa kuendelea kunisupport, pia endelee tu kunipambania. Kwa hiyo mimi nashukuru sana pia Mungu.
Alafu unajua msanii wangu Mnyakyusa, msikize sauti yake, endelea kunipambania. Mwaisa huyu, ndugu yake mtu Fudenkio, Mwaisa huyu wa nyumbani. Endelea nini? Endelea kunipambania. Endelea.
Endelee tu kunipambania katika mitandao ya kijamii na kunielimisha zaidi.
Wasomi hai, wanahabari wa Mbeya, vichogo virefu. Oya, baadaye mtakuja kupiga hela huyu.
Ndo nashukuru kwa hiyo.
Amumoji vipi? Mkimoji mnaingiwa mabouncer, mnazuiliwa.
Hela.
Chukueni nafasi ya mwisho. Nakwambieni wanahabari, tunakuelekea mpaka mumfikie huyu, viuno vyote mkoi, miguu yote mshakanyagwa.
Mara ya mwisho Brother Doto nimefanya na wewe hapa interview nadhani kama wiki 3 nyuma. Uliniambia hutaki kabisa watu wajifananishe na Diamond Platnumz. Kashavuka huko, umempa na ufalme wake.
Diamond ni msanii mkubwa sana wewe.
London tumeona ameenda kuua kabisa London. Ile show
Oya, watu wamekaa foleni kama vile tuko sheli tunachukua mafuta ya taa au diesel. Foleni ya watu wale kama vile tunauza diesel. Kwa mchezo ni yule ndo msanii mkubwa, ndo baba yao, ndo katuheshimisha Afrika nzima, Tanzania. Yaani mtu tena asiongee kuhusu Diamond. Yaani yeye ashukuru Mungu basi. Huyu tena ndo mtu wetu, ndo baba yetu, ndo kiongozi wa mziki hapa Afrika kwa wasanii wote. Naongea mimi.
ametunukiwa cheti Uingereza. Amepewa cheti cha kuwa msanii amejaza
Sie cheti vitu vingi. Mtu kapiga kwenye mpira pale, nini wanaita nini? Manchester nini ile?
stadium ile.
Yeah. Kaenda kupiga show, usifanye mchezo. Yule nani msanii wa Ulaya katokezea ghafla kwenye show yake nani?
Kafika, ametokea pale.
Nani yule unamuita?
Nigeria wamekwenda kama wanne pale. Tiwa Savage alikuwepo pale.
Nakwambia wengi wakubwa, wengi wa oya, nikwambie kitu. Tusimsimulie tena Diamond kwa mambo haya. Yaani tuseme mfalme. Yaani tukiongea tuite mfalme wa muziki. Mfalme wa muziki. Hii Diamond tena ipungue. Kwa sababu ishaishiwa nguvu.
Tuitoe
Sasa hivi ni mfalme wa muziki. Jamani, mfalme wa muziki nani?
Diamond Platnumz.
Diamond Tata.
Okay.
Kwa hiyo tunaanza jina mfalme alafu tunamaliza Diamond.
Brother Doto, hauna chuki na vijana wote. Kwenye ukweli.
Mimi vijana wote nawakubali na kwenye ukweli mimi nimenyoka. Bwana vipi? Ah, Bisho mmemuona yule.
Sawa, Brother Doto,
Zola mwenyewe.
mimi nataka tuliweke sawa ili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wa comedy, kuna kipindi ulimuonya Said Said kuhusiana na ile tukio la mama, lakini Mwijaku ameenda front zaidi kwenye issue ya kuwaponda kabisa, anawaambia kwamba ni watu ambao
Ah, mimi komledia sina ugomvi nao. Komledia mimi sina ugomvi nao. Wewe mwambie atoe gari barabarani huyo. Tokea magari barabarani ya nini wewe unatokea foleni? Gari lenyewe moja hilo wote mnalijua wewe na mumeo. Bana, labda nikwambie komledia mimi sina maneno nao. Wale ni bado wanatafuta, wote tunatafuta. Sawa. Wamsamehe tu yule bwana, anatafuta ugali. Naona sasa hivi wamemwandama wanamchora mpaka shepu. Ngalu naye una maneno kichogo wewe, Mchaga ulikuwa unauza kahawa wewe darajani pale Moshi. Mmemwandama kichwa mviringo Ngalu, sijui nani, sijui nani, komledia wote. Alafu komledia wengi hujua wazee umri umeenda. Sasa wakikasirika wanapojirekodi unabaki kucheka. Mimi mkubwa lazima nikoe. Umri wangu tu ukiniangalia tu unajua huyu mkubwa. Sasa nashindwaje kukoa? Kwa siku kama nikoe mara tatu mara mbili. Wale komledia sura zao wote wazee wakubwa. Ukiona unavyomlamikia Mwijaku unabidi kucheka.
na wanamchora na shepu.
Komledia mmeamua. Mko bize na huyu mtu, msameheni jamani, anatafuta ugali.
Mdogo wako Lavalava naona alikupa nani pale kama hela za kutosha
Ana uwezo wa kunipela mtu anakaa malamba matatu. Lava lava mimi ndo mtu wa kwanza kumpa gari yangu, ananiambia ana gari, akarudi kwao malamba matatu, kumbe anasanyia. Nampigia siku nne apokee simu, gari naikuta malamba matatu kituoni, imewekwa mawe namna hii, imegonga mbuzi. Jangi gonga mtu, kagonga mbuzi tu kakimbia kaacha noa yangu 160,000.
160,000.
Jangi gonga mtu. Wakati mbuzi ana mwenyewe alikuwa anataka chochote, kakimbia kaacha gari ya milioni 30. Sasa mimi tena kunihadisia lava lava.
Kwa hiyo umemsamehe.
Nimemsamehe, maisha yake nayajua, ni mtu wa tupatupa, kupata kuna Mungu, kukosa kuna wenyewe.
Mjomba Doto, sasa hivi bwana vijana wamekuwa wagumu sana kuoa, lakini mjomba, mimi toka nimeanza kufahamu unanipeleka nyumbani tunakunywa masupu, mama yuko nyumbani pale machapati na nini. Kwa nini vijana siku hizi wamekuwa wagumu kuoa? Unahisi shida nini?
Ah, si shida, mifumo ya kimaisha na ukweli. Hawana ukweli. Kuoa si shida, ukweli.
Una ukweli gani?
Una ukweli gani mpaka unamconvince mwenzio mwishi yote? Kuoa si shida, ukweli hawana vijana. Sawa, utawaconvince watu wanataka kuoa. Kesho na kesho kutwa unachelewa kurudi, mara mchana urudi nyumbani kula. Ukishakuwa na mwenzio ujue mara tatu rudi nyumbani. Asubuhi ukitoka saa 5 saa 6 umerudi. Kutoka tena saa 6 umekula, umepumzika kidogo, umelala, saa 8 umeamka, saa 10, yani si umeelewa. Kwa hiyo ukimwona mtu ana mwenzie mheshimu.
Vitu vingi wanapitia. Vitu vingi wanapitia.
Sasa kwa sisi sasa Doto tunayo kuangalia sasa hivi. Unatuambia vitu vingi tunapitia.
Bwana, unaona? Wateja, unaona wateja, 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 wateja jamani.
Bwana.
Mama, mama, mama. Wasomi rozi na kuumeni mkiona hivi. Tunauza magari, tunafanya biashara. Hata mkitusema nyenye baadaye mnakuja kukopa, mnachukua hizi hela. Twende, ngoja nimpeke mteja. Sogea wewe, mwangalie msanii wangu ana njaa. Jamani, msanii kalipo hizi shika. Msanii kalipo hizi shika. Msanii kalipo hizi wanafiki nyewe wa Mbeya. Oya, msanii wangu kalipo, angalia wasomi wale. Wasomi, msanii kalipo. Twende bwana mjomba. Ngoja nisindikize.
Doto bwana anasema leo anaenda kumkabidhi bosi wake pesa nyingi za kutosha.
Fungua mlango, fungua mlango.
Anapeleka kwa tajiri Isa Tambu.
Mimi ndo namfanya huyu ajulikane, mimi ndo naleta pesa na wateja hizi hapa. Hela, mimi ndo nakufanyia ujulikane hela hizi. Hela hizi, hela hizi. Fanya biashara, nimeuza magari matatu hizi hapa. Kwa hiyo mimi natakiwa uniheshimu Isa. Sawa, na kipara chako hicho. Wanahabari mmeona? Mimi ndo namweka mjini.
Ndio namweka mjini.
Hela hizo. Uza magari kila kitu. Nani sasa Isa angekuja samaa mimi? Huyu tajiri mkubwa mfanya biashara huyu. Na hapa kaniambia Doto ukitoka nakupa milioni. Unataka kunipa hapa hapa. Haya. Isa akisikia hela anacheka, mnafiki Isa kwenye hela. Akisikia mambo ya hela anacheka.
Sawa bwana.
Mmeamini eh?
Kabisa.
Mimi ndo nafanya mtu anapata hela, mimi ndo nafanya mtu anajulikana. Kwa sababu mimi ni marketing mkubwa kwenye hizi biashara na followers mkubwa na influencer kuhamasisha watu kuja kununua magari.
Mapema tu. Mapema tu pesa nyingi zimeingia ofisini.
Sio na magari yanaondoka shanunuliwa. Magari yanatolewa. Ukiona hivi magari nenda rudi, tayari tushauza jamani. Ukiona hivi magari nenda rudi ujue tushauza. Tuko busy. Wanahabari leo naona mtachoka. Twende ndo kazi yenu. Mkiona magari hivi nenda rudi tushauza. Sawa jamani, malenji haya yote nauza mimi. Isa kama nimemweka mpambe. Sawa. Isa kama nimemweka mpambe. Mjomba vipi dalali ndugu yake George? Huyu hapa ndugu yake George dalali.
Brother mkubwa, habari yako bwana?
Salama, habari ya wewe bwana?
Kongwe kwenye magari siku nyingi na swala tano kama Isa. Na huyu alikuwa rafiki yake Isa hivyo waligombana kwa sababu ya hela. Huyu mpaka leo hapa anapita kaniheshimu mimi tu.
Kweli brother anachosema Doto?
Kweli sio singeweza kusimama sana na
Kwa hiyo Isa mnakosana?
Huyu ana shida.
sana sana kwenye pesa. Isa anakuwa tofauti na Isa amshukuru sana huyu jamaa.
Unasikia na huyu anaswali mtu wa Mungu. Unasikia kazi?
Amshukuru sana huyu jamaa. Yaani target yake ina focus kwa sababu ya huyu jamaa.
Watu wa Mango wauza magari. Ndio maana anajulikana dunia nzima.
Nashukuru sana. Sawa.
Msanii wangu kama mnavyomuona, msanii nataka aende Ulaya.
Bwana leo interview ya leo interview ya leo mjomba Doto wa moto.
Msanii ana siku nyingi anaenda Ulaya.
Ndio.
Msanii unaambiaje changamka.
Ah, mimi nacha kuambia
Achana na mambo ya mademu mademu, Asma anakudm sana, achana naye. Asim kamdomo Asma.
mimi siko naye.
Wewe uko naye Asma?
Tuambie ukaribu wako na Doto.
Ongea tuasikie. Asma uko naye, uko naye?
Ah, siko naye.
Achana naye kamdomo, mchawi Asma.
Hapo hapo.
Sawa.
Yule mama chanja wote wachawi.
Sawa sawa.
Bongo Trendy TV.